Wewe mwenyewe umeona nimeweka bwana wewe Julia. Changu bwana. Hizi chupa zangu bwana.
Kipuli, heshima cha bure.
Mimi si nimeziweka bwana mkopo.
Kipuli, heshima cha bure.
Heshima kitu gani Mkwabi chupa zangu niachie.
Umesikia? Nitakuzingua nakwambia, nitakuzingua. Wewe zako wapi hizo?
Niachie chupa zangu bwana.
Chia, chia, chia.
Niachie bwana, niachie chupa zangu bwana. Chupa zangu. Sasa umeona hilo jeraha Mkwabi nini sasa?
Kipuli, kipuli, kipuli. Heshima cha bure. Umesikia?
Heshima gani?
Dharau hizo, dharau hizo. Mzigo wangu mimi niko na barabarani, nataka huu wako
Tolee chupa zangu bwana.
Ehe, vipi kwanza kuhusu party?
Nimetoka kukwambia saizi hapa.
Umejipangaje?
Yaani wewe acha, ndio maana nakwambia kwamba Waswahili walisema mkamia maji hayanywi. Sasa nisije nikaikamia sana ipate afu nikashindwa. Unajua?
Hilo nalo neno na unaweza kweli usianywe hayo maji.
Sasa leo mambo mazuri leo.
Ah. Leo.
Yaani leo ushindwe wewe.
Hapa ni mzigo vipi huo?
Ah.
Mjanja sana hapo, au vipi?
Yaani hapo wewe.
Ah, ngoja basi kwanza, ngoja, weka pembeni bwana hiyo.
Nini bwana? Sasa
Hapo umeona hali hapo bwana.
poa, hamna mbaya mtu mzima.
Wewe vipi bwana?
Yaani leo ushindwe wewe.
Eh, unaona hapo eh?
Acha masiara bwana.
Mzani uko thabiti kabisa, acha bwana hapo. Ah, ngoja, ngoja.
Ngoma hii hapo hiyo. Ah, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Hii hapa hii, umeona? Ngoja hii hapa hii, umeona hiyo?
Sasa masiara si?
Hapo unakuwa mtata kila siku. Kwa nini? Eti utakuwa mzigo.
Poa poa. Sawia, sawia, sawia.
Wewe vipi bwana?
Ah, fresh fresh fresh.
Wewe vipi bwana?
Yep, acha hapo wangu. Pango mzima au sio?
Hapo poa. Au vipi?
Yaani hapo wewe cheua beua yani.
Ah, wewe nenda bwana, hapo shamalizana kabisa zangu bwana.
Ah, itakuwaje bwana ndugu yangu?
Wewe nenda.
Nini?
Jana nakumbuka uleta mzigo umeweka jiwe huko.
Sio mimi bwana.
Wewe uliweka jiwe jana ule mzigo unakumbuka?
Pia bwana. Wewe nipe yangu niondoke.
Ah, wewe nenda kaka.
Ah, acha acha acha.
Acha hii sio ni kazi bwana. Sisi tunafanya kazi hapa kaka. Kaka. Fanye masiara ya kupigana pigana hapa na nini. Sawa kaka?
Pumbavu yule.
Sawa, lakini achana na hayo tunazungumza.
Pumbavu anijui mimi yule.
Ndio atakujua baadaye. Acha naye mambo haya bwana. Wewe mbona unatusumbua sana kila siku wewe? Wewe unategemea nini? Wewe ujana wako au? Eh? Mimi pamoja mzee huyo ni unipigi mimi. Unipigi pale ujitenda wewe kwa sababu unakuona unakuwa na lafu lafu sana ya mambo.
Mzee mchawi nini wewe?
Sawa, mimi mchawi. Eh, si nishakuloga ndio maana unakuwa chizi kama hivyo. Wewe unaleta biashara za magendo magendo afu hauwezi kumuonyesha yule.
Wewe mimi nitakuonyesha wewe.
Lete mambo ya kiuniuni hapa. Hapa biashara tunafanya hivi. Wewe unaleta mambo ya Kiswahili hapa. Hapa biashara.
Barabarani bwana, wewe nikanigonga mimi. Ungenisababishia ajali mimi hapa. Wewe unataka mimi nikugonge? Nini? Nitakuumiza mimi, unanichezea. Nitakupasua mimi. Unaona? Ah, rafiki yangu. Ah. Ha! Unafanya nini hiki rafiki yangu? Hamna. Weka na hiyo vitu njoo. Eh? Achia kwa pembeni hapo. Weka pembeni. Weka pembeni. Twende kwenye gari. Ingia. Sikukuona kabisa rafiki yangu kama ni wewe.
Maisha kweli mzunguko. Yaani leo hii nafikia hatua mimi na mdogo wangu tunagombea chupa. Na wewe baba, kwa nini uliamua kuwa fisadi mpaka serikali ikashika mkondo wake? Hali hii itaisha lini?
Kwa
Tosha mimi daktari namuona, lakini jinsi ya kumpata ndio sijui.
Lulu, hapo ndo unaponikasirisha kabisa. Yaani unashindwa kufikiria vitu vya maana, unafikiri. Kwa hiyo mapenzi ndio yako barabarani hapo. Fikiria pesa Lulu, eh? Utawaza vipi mapenzi? Pesa kwanza, hapo mapenzi baadaye. Hebu ingia ndani ya gari tuondoke.
Kuna jambo linakisumbua sana kichwa changu.
Mimi unajua nini kinachokusumbua mwanangu?
Sio rahisi kiasi hiko mama.
Sinikatalie. Subiri kwanza nikubashirie. Kutokana na hali yako hiyo na muonekano wako, sio tatizo la pesa mwanangu, ila ni mapenzi. Mapenzi tu ndio yanakusumbua. Hebu niambie baba, ni nani huyo mkwe wangu?
Utamjua tu mama, ni mapema mno.
Haya.
Oni Ulomi. Hii ndo nafasi ya kipekee. Hii ndo nafasi pekee ya kumwambia ukweli. Itabidi nitumie ubunifu wangu wote na ujanja wangu wote kumweleza mpaka akubali. Come on Ulomi. Lazima nimwambie. Ngoja nimwambie. Hebu rudia swali lako.
Sijakuelewa vizuri.
Kwa kifupi, nahitaji kuwa na wewe. Nakupenda sana. Nahitaji wewe wangu na mimi niwe wako.
Samahani sana kama nitakuwa nimekukosea. Moyo wangu umeshatwama sehemu nyingine, hivyo ya kupasa uelewe Lulu. Na tutabaki kuwa kaka na dada tu.
Sikiliza. Itakubidi unielewe. Nakupenda sana na siwezi kuishi bila wewe.
Ya kupasa uelewe hivyo hivyo, na huo ndio msimamo wangu.
Mpikie basi, kaa. Naomba ukae. Please.
Karibu. Karibu.
Asante mama. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo binti?
Jambo. Samahani mama, sijui Ulomi nimemkuta.
Hapana, ametoka muda mrefu. Karibu basi.
Sawa basi mama, kwa heri.
Karibu ukae binti.
Siku nyingine mama.
Karibu mwanangu. Karibu. Binti, sura yako kama sio ngeni machoni kwangu. Na hisi sio mara kwanza kukutana.
Ni kweli mama. Niliwahi kuja hapa siku moja na Mbukile, na pia nilikuwepo siku ile ya birthday party ya Ulomi.
Sasa nimekumbuka. Wewe ndio uliomlisha leo mikeki siku ya birthday yake eh?
Ndio mama, ni mimi.
Mwanangu, basi hebu nieleze kija nje nimwambie.
Hapana mama, hakuna kitu.
Kipo kitu unanificha. Mwanangu. Kuja nikubashirie. Wewe huna shida kazi, ila ni mapenzi.
Bwana, mimi na wewe tumeagana.
Kesho basi au sio?
Poa, wewe si umeagana na Ulomi tu. Au kwa vile rafiki yako ndo ile? Aha.
Si ndio basi kesho tutaonana. Mbukio twende basi. Ah, huyo ashafika kwake hapo.
Haya. Sina kwaje? Kama kawaida.
Eh, poa kesho.
Eh?
Shwari.
Tutaongea basi kesho.
Poa.
Poa.
Sema kama nimekosea.
Hapana mama, hujakosea, ni kweli.
Sasa ngoja nikuelezee. Hata naye pia yuko kwenye hali hiyo hiyo uliokuwa na wewe.
Kweli mama.
Kweli. Lakini mwanangu, toka siku ya birthday yake mpaka sasa hana hata raha.
Niko mdadisi ana ugonjwa kama wa kwako. Lakini watoto nyinyi. Binti, kuja niambia unatoka wapi na unaitwa nani?
Mimi naitwa Lulu mama, natokea huko Buguruni Madenge.
Ama kweli wewe ni Lulu. Lulu, unampenda kijana wangu? Nataka nisikie kauli yako. Kwani sipendi mwanangu ateseke. Na namchukia sana mtu animuumiza mwanangu.
Mama, nampenda sana Ulumi. Yeye ndo uhai wangu.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Mkwabi yuko wapi?
Ndo salamu za kwenu au?
Ah, sorry basi. Mkwabi yuko wapi?
Mambo si ndo hayo. Sio kurupu Mkwabi yuko wapi ndo nini sasa?
Mkwabi yuko wapi?
Yupo ndani hapo.
Naomba uniitie basi.
Mkwabi! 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 Basta.
Vipi?
Ah. We vipi? Mbona unapupa mtoto wa kiume eh? Mtoto wa kiume haogopi pesa. Eh? Haujai kuongwa wewe?
Kuongwa?
Kuongwa ndio. Ah, hebu weka hizo pesa mfukoni afu tuzungumze mambo ya maana. Ah, Mkwabi. Unajua mimi mwenzio ninateseka sana na penzi. Yaani nimevumilia mno mno. Na ndio maana leo nimeona nikwambie nikihisi unaweza kunisaidia. Maana yani
Lulu, yani ishia hapo hapo. Mimi yaani unajisikia wewe ndio mimi navyojisikia. Yaani naumia na yaani wewe ni wewe.
pumbavu nini wewe?
Wewe mambo wewe mwenyewe unafanya afu unazingua. Mwokota chupa tutabaki kuwa hivyo tu.
Kuna kitu nataka nikuulize. Ushawahi kupendwa
Hapana. Sijawahi kupendwa.
kabisa?
Yeah.
Na kama akitokea mtu anakupenda
Kwa sasa nitamwonea huruma kwa sababu tayari ninaye nimpendaye.
Kuna nini? Una nini ule? Ha? Una nini?
Mama, kwani mimi ndo sina haki ya kupendwa?
unayempendaye, Hiyo haukubaliani na msemo wako?
Kwani kila siku hiyo kwangu tu mimi mama? Ah, this is not fair.
Ulomi, hebu nyamaza mwanangu. Tatizo lako mimi nimeshalimaliza. Alikuja mpaka hapa nyumbani nikaongea naye akasema nakupenda tena sana.
Hapana, ila
Ila nini?
Mama, Mbukiwe kasema ananipenda.
Kumbe nipokee. Ngoja.
Mama, kweli Mbukiwe kasema ananipenda?
Mama Ulomi.
Mbukiwe.
Halo mama.
Naomba tuonane City Garden saa 1 usiku.
Wapi? Aya, nitakuja. Nitakuja mama yangu. Sawa. Usijali. Aya.
Mimi niliongea na Lulu.
Ah.
Ulomi.
Mama.
Ulomi, hebu nisikilize. Ulomi, eh? Hebu nisikilize. Mimi wewe niachie mimi kazi. Ulomi.
Mama, tambua huyu ndio mwanamke ninayempenda kutoka moyoni mwangu.
Ulomi, eh? Naomba niachie mimi mwanangu. Wewe fanya shughuli zako uwe na amani, niachie mimi. Sawa mwanangu? Wewe niachie mimi, uwe na amani. Mbukiwe mwanangu. Naomba usiniangushe mama yako.
Mama, huo ndo msimamo wangu. Mbona hata yeye hilo analitambua?
Hapana Mbukiwe, usifanye hivyo. Mwanangu, hisia zake zote ziko kwako. Hebu nisikilize mimi mama yako.
Mama, kwa hilo halitowezekana. Kwa sababu hata mimi pia nina hisia. Lakini hisia zangu hazipo kwa mwanao, zipo kwa mtu mwingine kabisa.
Hebu zihamishe hizo hisia kwa mtu mwingine. Zilete kwa mwanangu. Ulomi anaumia.
Mama, msimamo wangu ndo huo huo.
Mama.
Eh?
Vipi, umefanikiwa kuongea naye? Mama,
Nimefanikiwa kuongea naye. Lakini sio majibu yake sio mazuri.
kasemaje? Unamaanisha nini?
Amekataa.
Mama, unakosea. Mama, kumbuka yule ni msichana tu. Ulikuwa una uwezo wa kuongea naye kwa njia yoyote kwa mshawishi akubaliane na sisi. Mama, this is not fair.
Ulomi, nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu. Nikasema anayempendaye.
Mama, kumbuka mimi hisia zangu zote zipo kwake. Na siwezi kuishi bila Mbukiwe. Ni bora nife.
Ulomi, hebu sikiliza kwanza. Usikate tamaa kirahisi hivi. Kumbuka tujana na familia yake. Babake anaonekana ni mtu mwenye hekima sana. Kwa vyote vile atakubaliana na sisi. Sawa mwanangu?
Kweli?
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Mama Bashiri au mama wa kubashiri. Sasa leo nakubashiria mimi.
Haya Bashiri, kama utaweza Bashiri.
Ujio huu sio wa salamu, huu wa shida. Kweli uongo?
Kweli ina shida.
Sasa
Lakini Bashiri ni shida gani?
hapo ndio niliposhindwa, lakini nimeweza. Sina kwamba kuna shida. Haya, niambie hiyo shida.
Ngoja nikuelezee tusipoteze muda. Ulomi anampenda Mbukiwe.
Umesema?
Ulomi anampenda Mbukiwe. Kwa nyumbani hatulali. Nimekuja tuzungumze tuweke mambo haya sawa. Nikiwezekana tuozeshe.
Sikiza Maulomi. Unajua tunakwenda na sasa kama wenyewe wanavyosema science na teknolojia. Tusiende na zile za zamani za wazee wetu. Mimi mwenyewe ningekuwa na mtoto wa kiume akimpenda huko binti yote aniletee hapa, mimi namuozesha. Kwa hiyo mimi siwezi kumwambia binti yangu Mbukiwe, olewa na mwanaume huyu, hapana. Mwenyewe atakayempenda au akipendana ataniletea hapa. Wewe umefanya haraka tu, lakini siku Mbukiwe na Ulomi wangekuja tu hapa. Lakini mimi kuwalazimisha hapana. Watakuja, wamefanya haraka, watakuja tu.
Ni kweli usemavyo dunia imebadilika. Sisi zamani atakalosema mzazi wako ndo hilo hilo. Lakini sasa ila mzazi usipokuwa makini katika jambo muhimu kama hili, unaweza kumpoteza mtoto. Ni lazima uwe mkali kiasi.
Hapana. Mimi siwezi kumlazimisha Mbukile aolewe na mwanaume ninayemtaka mimi. Maulomi, acha tu. Tuachie wenyewe. Wakituamulia, mimi sina kipingamizi.
Mwanangu, hili swala linazidi kuwa gumu, hata sielewi yani ugumu unatoka wapi.
Hata mimi sielewi ugumu unatoka wapi. Mbukiwe kabadilika sana. Sijui ni nani anemdanganya.
Wanapiga nini?
Ya, kuna mtu amepiga. Hello? Nani mwenzangu? Lulu? Ah, okay. Ulikuwa unasemaje? Yaani kunisalimia tu. Okay, basi nashukuru. Have a good day.
Nani?
Lulu.
Sasa sikia. Mimi nina wazo kama tukifanyia kazi vizuri yani. Umeona? Itakuwa fresh. Umenisoma? Inakubidi wewe hapo wewe unisaidie jambo hili moja. Unisaidie mimi kummiliki Lulu. Yaani nikishamkamata Lulu pap, basi wewe pale Mbukiwe yani atakuelewa. Yaani lazima anawe na wewe yani. Hawezi kuvumilia hali kama hiyo.
Wazo zuri sana mwanangu.
Umeona?
Yaani hilo lisikupe hofu kabisa.
Sasa lifanyie kazi.
Mimi yule nammiliki.
Au sio?
Kwa hiyo kuhusu hilo wewe ondoa shaka.
Sasa ndio mambo sasa. Umeona?
Basi poa, usijali, mimi nitalishughulikia hilo.
Bwana mimi najiachia, unajua kipuli sina naye muda kwa leo, umeona?
Ah, wewe subiri, maza ndo alikuwa anamalizia kuandaa msosi.
Mchana bai zamaza kwa suni mwaidogo.
Yaani kila siku ukija utakuja.
Unajua kuna wageni.
Shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Asante, mimi natoka.
Baba mimi ndio nimekufukuza.
Hapana, niko muda mrefu. Oya, basi poa.
Mambo vipi mama?
Kama jiwe. Lulu, naomba unieleze mambo yote uliyomwambia mamangu na mimi niweze kuyasikia kwa masikio yangu mwenyewe.
Mimi sikumwambia chochote.
Na hujamwambia chochote?
Ndiyo, sijamwambia chochote.
Okay, poa. Kwa heri.
Ah, Olome. Mi alinibashiria akasema eti nakupenda.
Kwa hiyo alikosea au?
Hmm?
Nakuuliza wewe.
Ah, hakukosea.
Kwa hiyo ni kweli unanipenda?
Ndiyo.
Sasa sikia nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho kuniambia maneno yako kwamba unanipenda. Kwanza wewe ndio unaniharibia mambo yangu. Sihitaji kuwa na wewe na sikupendi wala sikuhitaji. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho wa kunifuatafuata. Kwanza unaona mimi ninaanza kutembea na wewe.
Siwezi kuwa jiko.
Jiko?
Ndiyo jiko. Unajua jiko kazi yake ni kupikia chakula watu, alafu huku lenyewe likiteketea. Na hayo ndio maisha ya jiko.
Unajua bado sijakuelewa una maana gani hasa.
Manangu ni hivi, Lulu na Ulomi nimewaunganishia. Mpaka sasa wanafurahia mapenzi yao, lakini mimi sina mtu wa kuniunganishia juu yako, naumia. Huoni kama nimekuwa jiko?
Sikiza nikwambie. Naomba usinitafutie matatizo. Sijawahi kufikiria wala mpango wa kuwa na wewe. Umenisikia? Kwa kifupi sikupendi. Hapa ni sawa na kama unatwanga maji kwenye kioo.
Naomba ukome kunifuatafuata. Ufuate yule yule rafiki lako.
Sikiliza Nkwabi, nikwambie, sipo tayari kukupoteza, niko tayari hata kumwaga damu ya mtu ili nisikupoteze.
Mbukiwe vipi?
Mapenzi Lulu.
Aha, mapenzi. Mapenzi ndio yanakufanya wewe ulie. Sikiliza Mbukiwe, usililie mapenzi, lilia pesa. Unasemaje? Sikia shoga yangu, usikasirike. Mimi nilikuwa nanukuu tu msemo wako, lakini ukiwa na pesa utampata mwanaume yote unayemtaka. Pesa ndo kila kitu.
Unasemaje?
Mbukiwe, hivi kwa nini uliamua kumbusu Nkwabi mbele ya macho yangu?
Kwa sababu nampenda.
Hivi ina maana hujui kama mimi nakupenda ama unataka kuniumiza tu?
Sikiliza nikwambie Ulomi, kujiumiza unataka mwenyewe. Nimeshakwambia mapema kabisa, msimamo wangu ndo ule ule. Wewe unang'ang'ania tu. Kwa nini usimfuate Lulu anayekupenda eh? Mimi niko na Nkwabi.
Unajidanganya. Mbukiwe, unajidanganya. Nkwabi anampenda Lulu. Na kama unataka kuwa na Nkwabi, maamuzi yote yako kwangu mimi. Na huwezi kuwa na Nkwabi kama mimi sipokuwa na Lulu. Nahitaji ushirikiano wako.
Kwa msimamo
Mbukiwe, nahitaji unipe busu takatifu kama ulompa Nkwabi. Then nitaweza. Lulu, Lulu. Lulu, hebu rudi basi. Sikia, njoo basi.
unasemaje?
Subiri. Mbukiwe, naomba, unahitaji kufanya hivyo.
Naomba unipe busu takatifu. Hicho ndio kitu pekee ambacho mimi nahitaji kutoka kwako. Na hapo mimi nitakubaliana na hali halisi yote wewe kuwa na Nkwabi. Nitafanya ninavyoweza mimi uweze kuwa naye. Kwani usikubali kitu kama hicho? Ninachohitaji kutoka kwako ni kisi tu.
Kweli Ulomi, naomba unisaidie tafadhali. Nampenda sana Mkwabi. Naomba unisaidie.
Usijali, nitakusaidia.
Ha! Kiwe.
Lulu. Lulu. Eh? Usilie, kwani kuna nini? Eh? Lulu. Sikia nikwambie Lulu. Hakuna jambo geni hapa duniani ambalo limekufika wewe hajawahi kumkuta mtu mwingine. Na kulia sio solution ya tatizo lako. Inakupasa ufikirie mara mbili mbili ili utatue tatizo lako. Eh?
Mkwabi Mbukiwe mshenzi sana. Hafai.
Sikiliza nikwambie. Mimi nitakusaidia. Umesikia Lulu?
Shikamoo dada.
Marahaba, jambo.
Lulu kafika hapa?
Kafika, afadhali ulivyokuja. Yaani huyo shoga yako sasa hivi ameshanichosha.
Eh? Tafadhali usilie. Mimi nitakusaidia, nyamaza.
Nenda humo ndani ukamwangalie.
Lulu. Lulu. Wewe Lulu. Lulu unafanya nini wewe?
Nini Mbukiwe?
Niache kwanza nimuonyeshe adabu asiyekuwa na fadhila huyu.
Nini?
Niache kwanza nimuonyeshe adabu.
Nini sasa nini?
Sio na fadhila wewe. Twende huko, twende, twende, twende.
Nini?
Twende, uone nakuita.
Mbukiwe tuondoke bana, twende bana.
Niache bwana, niache.
Wewe Mbukiwe twende bana. Twende.
Niache bwana wewe.
Sasa tunapiga shoti za kwenu sasa. Piga na kipuri kabisa.